Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Taharuki yazuka baada ya taarifa za kutatanisha kuhusu Marekani kutaka kushambulia Iran. Michuano ya soka barani Afrika AFCON yaanza leo Misri. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo. Fuatana nasi kwa habari za kitaifa, kimataifa na michezo, ambapo leo tutakuarifu kuhusu yatakayojitokeza katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Twende pamoja. Maafisa wa usalama wa taifa hapa Washington wamekataa kuzungumzia ripoti za vyombo vya habari kwamba Rais Donald Trump ameidhinisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran jana Alhamisi, lakini walisita kutekeleza mpango wa mashambulizi kutokana na sababu zisizojulikana. Kulingana na gazeti la New York Times, Trump aliamrisha mashambulizi dhidi ya malengo maalum ya Iran kama mitambo ya kuchunguza safari za ndege na mitambo ya kurusha makombora. Gazeti la Washington Post na vyombo vingine vya habari pia vimeripoti kwamba Rais Trump aliidhinisha mashambulizi ya kujibu shambulizi. Shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba serikali ya Iran imesema imepokea ujumbe kutoka kwa Rais Trump kupitia Oman akionya uwezekano wa mashambulizi dhidi ya Iran. Idara ya utawala wa anga ya serikali kuu jana jioni ilitoa amri ya kuzuia ndege za Marekani kuingia anga ya sehemu za Ghuba ya Uajemi na Ghuba ya Oman, eneo ambalo ndege isiyo na rubani ya jeshi la majini la Marekani ilitunguliwa na Iran. Mashirika kadhaa ya kimataifa ya ndege ikiwemo Uholanzi ya KLM na Qantas ya Australia yanasema hayatapaa juu ya anga ya mlangoni bahari wa Hormuz. Ndege isiyo na rubani ya Marekani ilikuwa inapaa katika anga ya Hormuz ilipopigwa na kombora la Iran, tukio ambalo Trump amelitaja kama kosa baya sana. Taarifa nyingine, waasi wa Kihouthi nchini Yemen wamedai kuhusika na shambulizi jipya la drone kwenye uwanja wa ndege wa Jizan kusini mwa Saudi Arabia jana Alhamisi. Shirika la habari la Saudi Arabia limesema ushirika unaoongozwa na ufalme huo uliingilia kati drone kwenye anga ya Saudi Arabia katika mji wa Jizan na hakuna uharibifu uliotokea. Wahouthi walilenga kiwanda cha umeme huko Jizan chini ya saa 24 hapo jana. Katika tukio jingine, wanamgambo wa Kihouthi wenye mahusiano na Iran walirusha kombora ndani ya Saudi Arabia upande wa kusini na kutua karibu na kiwanda cha nishati, lakini hakuna uharibifu au maafa ya kibinadamu yaliyotokea. Ushirika unaoongozwa na Saudia ambao umekuwa ukipambana na waasi umesema watachukua hatua madhubuti kuzuia mashambulizi ya wanamgambo kama lile ambalo limetokea karibu na kiwanda cha umeme katika eneo la Al Shukwan huko Jizan. Wahouthi waliondoa madarakani katika mji wa Sanaa serikali ya Yemen iliyokuwa inatambuliwa kimataifa mwaka 2014, na kwa muda wa wiki mbili zilizopita wamezidisha mashambulizi kwa kurusha makombora katika miji ya Saudi Arabia. Msemaji wa Pentagon, kamanda wa jeshi la Navy Rebecca Rebarich amesema mashambulizi kama hayo yalikuwa ni sababu tosha ya kutia wasiwasi na kuyaweka maisha ya raia wasiokuwa na hatia katika hatari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo ugonjwa wa Ebola unaonekana kuwa sugu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivi karibuni ulivuka mpaka na kuingia katika nchi jirani ya Uganda na kusababisha vifo vya watu wawili. Wataalamu wa afya wanasema hali hiyo imeonyesha kuwa ni muhimu kuelewa sasa mila na utamaduni wa jamii zinazokabiliana na ugonjwa wa Ebola ili kudhibiti ugonjwa huo. Patrick Nduwimana anasoma taarifa kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Juhudi za kudhibiti ugonjwa wa Ebola unaoikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinakutana na pingamizi. Pamoja na maendeleo upande wa tiba dhidi ya Ebola, maafisa wa afya wanasema suala la mila na maadili limekuwa kikwazo kikubwa kudhibiti ugonjwa huo usizidi kutapakaa.
Societal issues we're talking about here really are about the way people behave and the way people feel. It's about mistrust or confidence, it's about fear, it's about habits and customs.
Masuala ya jamii tunayozungumzia hasa ni tabia za watu na uelewa wao kuhusu Ebola. Ni tatizo la kutoaminiana au kujiamini.
And what public health officials are saying is that you can have all the best scientific tools in the world, you can have a vaccine, you can have drugs, you can have treatment, you can have clinics, but you can't bring people with you and you can't win their confidence and their trust, then you can't put those tools into action to stop the outbreak.
Ni suala la hofu, ni suala la tabia na desturi. Na kile afisa wa afya wa umma wanachosema ni kwamba unaweza kuwa na vifaa vya sayansi ya hali ya juu duniani kama chanjo, dawa, tiba hospitali, Lakini usipokuwa karibu na watu uwahamasishe ili wakuamini, utatumia vifaa vyote hivyo vya sayansi, lakini hautofaulu kuzuia Ebola.
Have drugs, you can have treatments, you can have clinics. But if you can't bring people with you and you can't bring their confidence and their trust, then you can't put those tools into action to stop the outbreak.
Wanasayansi walifanya kazi haraka kupunguza gharama ya matibabu ambayo walitarajia yatazuia au kusimamisha mlipuko mwingine wa virusi vya Ebola baada ya ule ulioathiri vibaya nchi za magharibi mwa Afrika mwaka 2013 na 2016. Ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuenea licha ya maendeleo ya kisayansi, na hivi karibuni ulisababisha maafa nchini Uganda. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kutokuwepo uaminifu kati ya raia na viongozi wa Kongo, mashambulizi ya kila mara dhidi ya watumishi wa afya na wagonjwa kutojielekeza kwenye vituo vya afya imekuwa changamoto kubwa.
Experts are saying is that global public health has changed, and mainly that's to do with connectivity.
Kile wataalam wanachosema ni kwamba afya ya umma duniani imebadilika na imefunganishwa na baadhi ya mambo.
It's about more trade and travel, which means people move around more nationally and internationally.
Ni zaidi biashara na usafiri, ikimaanisha kwamba wafanya safari za ndani ya nchi na kimataifa.
And it also means that there's more information flowing. There's good information and there's bad information, but there's a lot more of it out there.
Inamaanisha pia kwamba kumekuwa na msururu wa habari, habari nzuri na habari mbaya.
And what this means in terms of public health is that now more than ever, it's important to win public trust so that the scientific advances that are being made can be put to use to protect public health.
Lakini la kufanya zaidi hivi sasa ni kupata uaminifu wa raia ili maendeleo ya kisayansi yanayowekwa kwenye sekta ya afya yatumiwe kwa kunusuru afya ya umma.
Being made can be put.
Jambo lingine linalofanya mambo kuwa mabaya zaidi katika baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na Ebola ni makundi ya wanamgambo. Vituo vya kupokea wagonjwa wa Ebola vilishambuliwa na wanamgambo na wanavijiji ambao wanaamini Ebola ni njama iliyopangwa dhidi yao, na hali hiyo imeathiri juhudi za kudhibiti ugonjwa huo.
The key thing is to get into the communities that are affected and win their trust.
Jambo la muhimu la kufanya ni kuzikaribia jamii zilizoathiriwa na kupata uaminifu wa jamii hizo, kufahamu vyema sababu ya hofu yao, kuwapa maelezo sahihi kuhusu Ebola, na kile watumishi wa afya ya umma wanachojaribu kufanya ni kuhamasisha jamii, kuwasikiliza watu walioathirika na Ebola ambao walipewa chanjo, na hawa watasaidia kuzielewesha jamii kwamba chanjo zipo kwa ajili ya kuwakinga.
Try to understand where their fears are coming from, try to give them good information. And what the public health officials in this outbreak are trying to do is get local communities to engage with leaders, also people who have been directly affected by the disease or have been vaccinated, who can then help their peers understand that vaccination can protect you, treatments can help.
Changamoto ya kudhibiti Ebola nchini DRC imefananishwa na tatizo la kudhibiti kolera Yemen na surua Marekani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Waandamanaji wamezingira kituo cha polisi mjini Hong Kong wakidai kuombwa msamaha kufuatia hatua ya polisi kuwakamata watu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wenye utata wa kuwakabidhi wahalifu China bara ili wakabiliwe na mashtaka. Polisi wamejaribu kuwashawishi waandamanaji kuondoka wakisema wanaingilia kati huduma za polisi kwa umma. Mapema leo, mamia ya wanafunzi waliokuwa wakiandamana walikusanyika nje ya bunge la Hong Kong kama sehemu ya upinzani unaoendelea dhidi ya mswada huo. Waandamanaji wanajaribu kumshinikiza mtendaji mkuu wa serikali Carrie Lam kufutilia mbali mapendekezo ya sheria itakayoruhusu washukiwa wa uhalifu kupelekwa China na kufunguliwa mashtaka. Wachambuzi wanasema rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kukasirishwa na harakati za China katika bahari yenye mzozo huko Asia ikilinganishwa na watangulizi wake, kwa sababu serikali ya Marekani ina hofu kuwa China imepanua zaidi shughuli zake kiasi cha kutoangaziwa. Serikali ya Marekani imezidisha msaada wa kijeshi katika muda wa miaka miwili iliyopita kwa nchi zinazopinga hatua ya China kudai umiliki wa bahari ya South China. Meli za kijeshi na China zimefanya shughuli zake kwenye bahari ya South China mara 11 wakati wa utawala wa Trump kama sehemu ya programu inayojulikana kama Freedom of Navigation. Meli hizo hufuatilia shughuli za China, hatua inayokaribishwa na wapinzani wa China huko Asia. Wapiga kura nchini Mauritania wanajitayarisha kwa uchaguzi mkuu kesho Jumamosi, wagombea sita wa urais wakiwa wamemaliza kampeni jana Alhamisi katika mji mkuu wa Nouakchott. Kwa mara ya kwanza tangu mapinduzi ya mwaka 2008, Rais Mohamed Ould Abdelaziz hatagombea muhula mwingine madarakani. Miongoni mwa wagombea wa upinzani ni aliyekuwa waziri mkuu kati ya mwaka 2005 na 2007 Sid Mohamed Ould Boubacar wa chama kikuu cha upinzani cha Tasawol. Boubacar anajulikana sana katika siasa za Mauritania ikilinganishwa na wanasiasa wengine wa upinzani Na kampeni yake imezingatia swala la mabadiliko, akisema kwamba kuchaguliwa kwa mgombea wa chama tawala hakutaleta mabadiliko nchini humo. Na rais wa Marekani Donald Trump anatabiri kwamba bunge hatimaye litaidhinisha mkataba mpya wa biashara na Mexico na Canada, lakini amekiri kwamba harakati za siasa za uchaguzi mkuu mwaka 2020 huenda zikazuia kupitishwa kwake. Trump amesema anafikiria kwamba spika wa bunge Nancy Pelosi katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na Wademokrat na baraza zima kwa jumla watapitisha mkataba huo na hatimaye baraza la Senate kuupitisha kwa haraka. Trump na waziri mkuu wa Canada walijadili mkataba wa biashara siku moja baada ya baraza la Senate la Mexico kupitisha mkataba huo kwa kura 114 dhidi ya 4. Canada bado haijaidhinisha mkataba huo.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Baada ya kupata habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie mengine yanayojiri kwingineko. Makabiliano kati ya waandamanaji na polisi wa kutuliza ghasia nchini Georgia yaliendelea hadi jana usiku baada ya maafisa hao kufyatua risasi za mipira na gesi ya kutoa machozi katika juhudi za kuwazuia kuingia kwenye majengo ya bunge. Waandamanaji hao walikuwa wakipinga mbunge anayezungumza Kirasha Sergei Gavrilov ambaye anatokea Moscow kuruhusiwa kulihutubia bunge kutoka kwenye kiti cha spika. Msemaji wa serikali ya Georgia alisema kuwa maafisa 39 wa polisi na waandamanaji 30 walipelekwa hospitalini kufuatia kujeruhiwa katika mapambano hayo. Mapema jana, maelfu ya waandamanaji walivunja vizuizi vya polisi wakimtaka spika pamoja na mawaziri kadhaa kujiuzulu. Mbunge huyo wa Russia hakuweza kumaliza hotuba yake kutokana na ghasia hizo. Lea Namugerwa, msichana mwenye umri wa miaka 14 kutoka Uganda, amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha maandamano ya kuelezea mabadiliko ya hali ya hewa. Mwanaharakati huyo mdogo anayezungumziwa sana katika vyombo vya habari nchini Uganda anaeleza mengi kuhusu hali ya hewa. Kujua mengi, tusikilize taarifa hii.
Uganda government declare climate emergency. Uganda government declare climate emergency.
Lea Namugerwa, mwanafunzi na mwanaharakati mdogo nchini Uganda, anasema bado ana wasiwasi baada ya kuona maporomoko ya ardhi nchini Uganda kupitia televisheni miaka michache iliyopita.
My name is Leah Namugerwa. I'm 14 years old.
Jina langu ni Lea Namugerwa, nina miaka 14. Mimi ni mwanaharakati wa hali ya hewa. Hivi sasa tunaandamana. Tunataka watu wapate ufahamu kuhusu hali ya hewa na tunataka serikali ipate kuangalia hili.
Namugerwa anawakilisha kizazi ambacho kimeungana kuhusu wasiwasi wa mabadiliko ya hali ya hewa, uchafuzi wa mazingira kwa mifuko ya plastiki na kupotea kwa baadhi ya viumbe katika mazingira yao na dunia kwa jumla. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kuharibu mazingira haraka kuliko wanasayansi walivyotabiri hapo awali, Namugerwa na wanaharakati wengine duniani sasa wanataka vitendo na si maneno pekee.
I want the adults to realize that.
Nataka watu wazima watambue kuwa wana mchango katika siku za mbele na pia watoto wao. Kama wao hawana, basi watoto wao hawana maisha ya siku za mbele. Kwa hiyo tunahitaji wainuke na kupigania siku za baadaye za watoto wao.
Lea anasema alipomuona msichana mwanaharakati Greta kwa mara ya kwanza, hakutambua nini msichana huyu alikuwa akifanya, lakini alikwenda mitandaoni kutafuta habari zaidi za Greta na alipenda na alihamasishwa na juhudi zake.
I think Greta is a very good girl because she inspired me.
Nafikiri Greta ni msichana jasiri na alinihamasisha. Kile alichojaribu kufanya katika nchi yake ndiyo kile ninachofanya nchini kwangu. Najua siku moja tutakutana na kufurahia mafanikio tuliyopata katika nchi zetu.
Nchi ya Uganda ni moja ya nchi ambazo zimekuwa zikipitia mabadiliko tofauti ya hali ya hewa. Misimu ya mvua haitabiriki na mbu wanaenea kwa kasi zaidi, huku kukiwa na ukame wa muda mrefu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi. Basi kukujuza tu kidogo, Duniani Leo tumekita kambi kule Misri katika michuano ya AFCON. Endelea kutufuatilia. Unaweza kufuatilia matangazo yetu pia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna vipindi vingine vya televisheni. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Taharuki yazuka baada ya taarifa za kutatanisha kuhusu Marekani kutaka kushambulia Iran. Michuano ya soka barani Afrika AFCON yaanza leo Misri. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wanawake wana diaspora wanaoishi hapa Marekani na kwingineko duniani wanatarajiwa kukutana kesho katika jimbo la Maryland hapa Marekani kwa ajili ya mkutano ambao watajadili masuala yanayohusu kumwezesha na kumwinua mwanamke. Mkutano huo umeandaliwa na Jumuiya wa Tanzania kitengo cha wanawake, ambako lengo kuu ni kujadili masuala mbalimbali na misingi ya kumwezesha na kumwinua mwanamke kama vile fursa za kielimu, ujasiriamali, uhamiaji na ushauri nasaha katika masuala ya kifamilia na mengineo. Leo katika studio zetu tumetembelewa na waandaaji wa kongamano hilo ni Gloria Alex na Joa Nyang'anyi. Karibuni sana katika studio zetu hivi leo. Kuna mengi ambayo yatajadiliwa katika mkutano huu. Mnatarajiwa kuwa kuna sekta gani ambayo mtazingatia zaidi?
Sekta muhimu zaidi ambazo tutazizingatia ni elimu, uhamiaji na afya ya mwanamke. Na tuna wageni ambao ni waongeaji wa hiyo siku, watazungumzia kwa hizo sekta. Na hawa wanawake ambao tumewaalika ambao ni wageni waongeaji ni wako aidha kwa vyeo vyao na kwa taaluma zao, wako kwenye nafasi za kumsaidia mwanamke kila siku, na baadhi yao tayari tunafanya nao kazi. Kwenye upande wa elimu, huyu mama ameshatupa scholarship 40 kwa wanawake wetu, wanasoma bila gharama yoyote, wameshasoma, wengine wamemaliza hapa hapa Marekani kwenye chuo cha Montgomery College.
Kwa hiyo wameshaanza kusoma hapa hapa Marekani. Mbali na hilo, kuna fursa nyingine zozote ambazo nyinyi kama jumuiya pengine mnazitoa kwa wanawake wana diaspora?
Mbali na elimu kutakuwa pia na family counseling ambayo ni kusaidia watu kifamilia na pia kutakuwa na nafasi za empowerment ambayo ni kumuinua mwanamke ambaye ni vijana wenye umri ambao ni mdogo as well. Kwa hiyo kwa kweli kutakuwa na mengi.
Yeah, kuna swala nyeti ambalo nimeliona litajadiliwa kama diaspora, swala la uhamiaji ambao wengi watakuwa wanalitolea macho sana. Sijui nini hapa hasa mtakachokilenga kwenye uhamiaji.
Kwenye uhamiaji haswa ni masuala ya watu ambao wako kwenye hiyo hali ya kutafuta kupata ukazi wa kudumu, na wengine ambao tayari wako kwenye hiyo process ya kupata ukazi wa kudumu, labda kuna vipengele vya hapa na pale wamekwamishwa kwa sababu uhamiaji kwenyewe kuna vipengele vingi wanavyohitaji. Kwa hiyo huyu mama ambaye anakuja kuongea na sisi,
Huyu mama anatokea wapi?
yeye ni mwanasheria, ana ofisi yake iko Columbia, Maryland, lakini vile vile ni mwanasiasa kwa maana kwamba aligombea nafasi ya ubunge wa jimbo la mkoa wa Maryland, kwa hiyo mji wa Silver Spring. Kwa hiyo lakini kwa kazi yake ya kila siku ni kuhusu masuala ya uhamiaji. Na mmoja ambalo ni muhimu lililonigusa kuhusu huyu mama ni ambalo lilitugusa sisi kwenye jamii yetu kwamba mtu akikutwa barabarani na kosa la traffic offense, polisi akamuuliza, then wanaendelea na kumuuliza ukazi wake. Kwa huyu mama anasema kuna sheria inamlinda huyu mtu.
Kama anakuja kuelimisha wanawake kuhusu sheria hizi.
Kwa hiyo anakuja kuelimisha na kuja kuona kama anaweza kusaidia watu ambao wanahitaji.
Lakini kumwezesha mwanamke mbali na elimu, tayari scholarship zimetolewa. Mkishafanya majadiliano hapa, kila mkutano unakuwa na maazimio. Mmepanga nini kwa ajili ya kufuatilia maazimio haya yanatekelezwa?
Katika hawa hawa wanawake kuna mmoja ambaye yuko kwenye nguvu kazi, kwamba ukishamaliza masomo yako unatafuta kazi. Kwa hiyo tayari ana watu ambao wako wanatoka Wizara ya Kazi ya hapa Marekani, anafanya nao kazi. Kwa hiyo anakuambia ukishamaliza haya masomo ukapata cheti chako, unaenda kwake, then anakupeleka kwa hao watu.
Nimeona kwamba mtahusisha wanadiaspora wengine kutoka nchi nyingine, watanufaikaje?
Wanadiaspora wengine, kwa sababu hizi fursa si kwa Watanzania tu, ingawa huyu mama alivyofanya kazi na sisi akaona tuna muundo mzuri, Kwa akasema nataka kufanya kazi na jumuiya yenu, lakini watanufaika na kwa sababu ni kwa nchi zote.
Kwa hiyo watanufaika kutokana. Sawa sawa. Basi niwashukuru sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hivi leo, na bila shaka tutafuatilia zaidi katika mkutano wenu hapo kesho.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Na
Hii ni VOA Mitaani. Mimi ni Salma Mohamed. Mataifa mengi duniani yameanza kuelekeza jitihada zao katika kunufaika na uchumi wa baharini, ukipenda blue economy. Tayari hapa nchini Kenya sera maalum zimebuniwa ili kunufaika na uchumi huo. Wakenya wanalizungumziaje swala hilo?
Ni ile hali ya kuwezesha mwananchi kupata ama kuweza kupata biashara ama kupata fedha, kupata manufaa yote kutokana na rasilimali yetu ya bahari. Serikali kwa sasa hivi ni kama kwangu haijakuwa na yale, haijaweka mikakati mizuri ambayo inawezesha mwananchi aweze kunufaika kutokana na rasilimali zetu za.
Mpango wa serikali pengine kuelimisha ama kuweza kufanya watu waelewe zaidi mambo ya baharini, kama mazingira ya baharini, kama pengine uvuvi wa samaki, kama pengine kuna watu wale madaiva, ama kuna watu ambao wanaweza kuogelea mzuri.
Wageni wanatoka mbalimbali, wanakuja katika ufuoni. Sisi kama wafanyabiashara tuko hapa, wageni wakitoka mbali wakija hapa baharini tunavuna sana na tunakuwa na mafanikio, lakini wakikosa kuingia uchumi wetu utakuwa chini.
Kama vile tunaweza tumia rasilimali za majini kutuwezesha kupata fedha ama pesa.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Haya, baada ya hayo turukie dawati la michezo, na hivi leo tunaungana na Mwamoyo Hamza. Haya, Mwamoyo, uwanja ni wako. Michuano ya soka barani Afrika AFCON ndio hivyo imeanza kutimua vumbi huko Misri. Una yapi leo?
Asante sana Maria. Habari kubwa leo kama ulivyosema ni kuanza kwa fainali za kombe la mataifa Afrika nchini Misri, ambapo mechi ya ufunguzi ni baina ya wenyeji Misri na Zimbabwe. Mchezaji wa kimataifa wa Misri Mo Salah anabeba matumaini ya taifa zima la Misri. Ikumbukwe kuwa Misri imewahi kushinda kombe hilo mara 7 tayari, mara ya mwisho wakiwa walishinda 2006. Afrika Mashariki na Kati inawakilishwa vizuri katika fainali za mwaka huu ikiwa na timu za Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kenya na Tanzania zote zipo kundi C pamoja na timu kali za Senegal na Algeria, wakati DRC na Uganda zinajikuta katika kundi A pamoja na wenyeji Misri na Zimbabwe. Mwenzetu Sunday Shomari Baba Simba yuko Cairo hivi sasa, tunazungumza naye. Hebu tujiunge naye atueleze yanayoendelea mjini Cairo. Sunday, kuna shauku gani Cairo leo kabla ya mechi ya ufunguzi?
Asante sana Mwamoyo Hamza. Kama unavyofahamu, jiji la Cairo hapa Misri, kama wanavyoita wenyewe Al-Masri, limefurika bendera mbalimbali za nchi kadhaa hapa. Vile vile kuna shamra nyingi kwenye migahawa. Kama unavyojua Hamza, umefika kwenye hili jiji, watu wengi huwa wanaweka viti nje usiku baada ya kula na kukaa kupata chai. Sasa leo hii viti vimeongezwa katika kila migahawa. Kama wana viti 30 leo wanaongeza 50. Kama wana 3 wanaweka 4, alimradi viti viwe vingi na watu wajitokeze kuweza kuangalia haya michuano hii na timu yao ya mafarao watafanya nini, hasa ukizingatia kwamba kama unavyosema kwenye mitandao ya kijamii pia viongozi, watu maarufu wanaposti na kutoa picha za timu ya taifa ya Misri kwamba leo inaingia uwanjani kufanya kazi. Kwako Hamza, jiji hili linazizima kweli kweli.
Naona umeanza kupiga Kiarabu kidogo kidogo. Sasa je, umepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji au maafisa wa timu za bara za timu za Afrika Mashariki, wanasemaje kuhusu mashindano haya?
Naam, katika mazungumzo na waandishi wa habari, baadhi ya hawa makapteni wa hizi timu, hasa ukiangalia kapteni wa timu ya Tanzania Mbwana Samatta, amezungumza kwamba michuano au mazoezi waliofanya katika mechi ya majaribio na Misri, wamepata kidogo uzoefu mzuri kuona kwamba wanaweza kurekebisha makosa yao madogo madogo na kuona kwamba wao kwa sasa wanavyosema wapo katika hali nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu vitu vingi vidogo vidogo wameweza kurekebisha. Si hivyo tu, kapteni wa timu ya Kenya Victor Wanyama hali kadhalika naye azungumza na waandishi wa habari akielezea kwamba wasiidharau Kenya kwa sababu Kenya imejiandaa kuja kufanya vizuri, akiamini kwamba timu ya Kenya iko vizuri. Lakini si hivyo tu, hata kocha wa timu ya Misri Javier ameisifu Tanzania kwamba walivyocheza nayo walipata goli moja, lakini walikuwa wakijaribu kuongeza magoli mengine wanashindwa. Kwa hiyo akasema ile timu inaonekana iko vizuri. Kwako Mwamoyo.
Sande, na kwa jumla najua kuna wachambuzi kutoka pembe zote za Afrika ambao wako Cairo sasa hivi. Wao kwa jumla wanafikiria nani ataibuka kidedea kuchukua kombe hili.
Wachambuzi ama kwa hakika wengi wanaangalia timu ya yenyewe ya wenyeji, kama ulivyosema, mara ya mwisho 2006 wamekushashua kombe hili mara 7, wapo kwenye nafasi nzuri kwa sababu tu sio kwamba wanamtegemea Mo Salah, la hasha. Wana mtu mwingine mshambuliaji hatari Trezeguet anajulikana, anacheza kule Russia.
Haya basi, asante Sande, tutarudi kwako wakati mashindano yakiendelea. Tukigeukia fainali za kombe la dunia wanawake zinazoendelea Ufaransa, timu mbili za Afrika, Cameroon na Nigeria, zimefanikiwa kuingia raundi ya pili baada ya Ajara Nchout wa Cameroon kuipatia timu yake bao la ushindi 2-1 dhidi ya New Zealand katika dakika ya 95 Alhamisi. Nchout aliipatia Cameroon bao la kwanza dakika ya 57, lakini matumaini yalianza kufifia pale Awona wa New Zealand aliposawazisha dakika ya 80. Nigeria iliingia raundi ya pili katika nafasi ya tatu bora baada ya kumaliza katika kundi A na pointi 3. Marekani, timu yenye matumaini makubwa, iliendeleza ubabe wake kwa kuifunga Sweden 2-0 na kumaliza katika kundi F ikiwa na pointi 9 kufuatiwa na Sweden ikiwa na pointi 6. Basi na hapa Marekani, Alhamisi usiku mjini New York ilikuwa siku ya NBA Draft ambapo timu za ligi ya basketball ya Marekani zinachagua wachezaji wapya kutoka vyuo vikuu kuingia katika timu zao. Zion Williamson alichaguliwa nambari 1 na timu ya New Orleans Pelicans. Ja Morant alikwenda Memphis Grizzlies na JR Barrett alikwenda watatu kwa New York Knicks. Kuna wachezaji kadhaa kutoka Afrika, miongoni mwao Mofonde Kabengele wa DRC. Huyu ni mpwa wa Dikembe Mutombo, alikwenda katika raundi ya kwanza kwa Brooklyn Nets, na Bol Bol, mtoto wa mchezaji wa zamani Manute Bol, alikwenda katika raundi ya pili kwa Denver Nuggets. Maria, tumalizie hapo katika michezo leo.
Shukran sana Mwamoyo Hamza, shukran sana Sunday Shomari. Ama kwa hakika naona Misri kumenoga. Mtazamaji, uendelee kutufuatilia katika Duniani Leo. Tumejipanga kweli kweli kukuletea maandalizi matangazo haya ya AFCON kutoka kule Misri. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukran sana.